Za mapema kati ya watoto wa kike wenye umri wa chini ya miaka 18. Wakizungumza baada ya mkutano uliowaleta pamoja washikadau wa sekta mbalimbali ikiwemo idara ya usalama, viongozi wa dini na hata idara ya elimu, wadau hao wanahoji ni wakati mwafaka Wizara ya Elimu kutilia maanani suala la elimu ya uzazi shuleni ili kuwaelimisha wanafunzi kuhusu afya ya uzazi.
We are emphasizing on the teaching of life skills so that the children can be made aware, self-awareness is done, they are able to understand the changes they undergo as adolescents. They are also able to understand how they can be able to cope with those changes physically, emotionally, psychologically, and even economically, and whom they can be able to approach.
Yes, the government have worked hard and ensured that there are those providers that relate with young people and understand young people. Yes, they are non-judgmental. They can offer the youth-friendly services. But now for sometimes young people will want like a safe space or a safe corner where they just walk in, they get services, and they feel like no one is seeing me, no one is judging me.
Kuna changamoto ambayo tumeona ita